Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Wakati huu tuelekee huko katika Mashariki ya Kati, hasa eneo la Ghuba ambapo Iran imeamua kuingia makubaliano muhimu ya usalama wa mpaka kufuatia mazungumzo ya ngazi ya juu. Huu ni mpango wa Iran wa kutaka kujilinda kutoka mbali ya taifa lake na kuhakikisha kwamba taifa hilo linakuwa imara na linakuwa salama wakati wote kwa kuanza ulinzi kuanzia nchini Iraq. Makubaliano hayo yaliyotiwa saini mnamo siku ya Jumatatu na mshauri wa usalama wa taifa wa Iraq Kasim Al-Araj na katibu wa Baraza Kuu la Usalama la Taifa la Iran Ali Larijani ambaye yuko Baghdad katika safari rasmi ya kwanza nje ya nchi tangu alipoteuliwa kushika wadhifa huo wiki iliyopita. Waziri Mkuu wa Iraq Mohamed Shia Al-Sudani alishuhudia hafla hiyo ya utiaji saini. Akiongoza ujumbe maalum wa Iran, Larijani aliwasili Baghdad siku ya jana hiyo hiyo akiwa katika awamu ya kwanza ya ziara ya kikanda ambayo itamfikisha pia nchini Lebanon. Mpango wa Iran sasa ni kuhakikisha mataifa yote jirani yanakuwa salama kwanza ili na wa Iran wawe salama. Katika mazungumzo yaliyofanyika kati ya Larijani na Al Sudan, waziri mkuu wa Iraq alisema nchi yake imejitolea kuimarisha uhusiano na Iran na kupanua ushirikiano wenye manufaa katika nyanja mbalimbali ili kuhudumia maslahi ya mataifa yote mawili. Aidha, ametilia mkazo msimamo thabiti wa kimsingi wa Iran wa kupinga vitendo vya uchokozi vya utawala wa Israel dhidi ya Iran na vitendo vyovyote vinavyozidisha migogoro katika ngazi za kikanda na kimataifa. Kwa upande wake, Larijani amesema Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inapenda kustawisha uhusiano wa Iran na Iraq katika nyanja mbalimbali, hususan reli inayounganisha nchi hizo mbili kwa usafiri wa abiria na kuiunganisha na barabara ya maendeleo na shoroba kuu zinazojitokeza katika eneo hilo. Lakini zaidi ni kuhakikisha usalama baina ya mataifa yote mawili unakuwepo wakati wote. Moja kati ya jambo ambalo linatajwa kati ya Iran na Iraq ni kwamba Iran ina mpango wa kutengeneza mifumo ya ulinzi wa anga kuanzia nchini Iran. Makubaliano ya usalama ya Iran na Iraq yanatayarisha jukwaa la usalama thabiti katika eneo hilo. Ali Larijani, katibu wa Baraza Kuu la Usalama wa Taifa la Iran, ameeleza akisema kwamba makubaliano ya usalama kati yao na Iraq kwa hakika yanaandaa jukwaa la usalama thabiti kati ya mataifa yote mawili. Hata hivyo, ameashiria ukaribu mkubwa uliopo kati ya nchi hizo mbili na shauku kubwa ya maendeleo katika nyakati hizi kama ishara ya uhusiano usioweza kuvunjika kati ya mataifa hayo mawili ya Ghuba. Amesisitiza jukwaa la ushirikiano wa kiuchumi, kijamii na kisiasa kati ya nchi hizi linapaswa kuimarishwa zaidi kuliko wakati mwingine wowote kwa ajili ya kupatikana usalama thabiti wa mataifa yote mawili. Katibu wa Baraza Kuu la Usalama la Taifa kwa upande wake ameeleza kuwa makubaliano ya usalama kati ya Iran na Iraq kwa hakika yanatoa jukwaa la usalama madhubuti kwa nchi zote mbili, na wanatumai kuwa makubaliano haya yatatekelezwa kikamilifu na vyombo mbalimbali vya usalama kuyafuatilia, lakini pia kuzingatiwa utaratibu wa kufuatilia utekelezaji wake ambao Mungu akipenda utachangia uimara na usalama kati ya nchi hizo mbili, anasema Ali Larijani. Ameelezea kufurahishwa kwake na nia ya Iraq ya kuzingatia usalama wa Iran. Amesema, katika mazungumzo haya nimehisi kuwa nia hiyo ipo miongoni mwa marafiki zetu wa Iraq na sisi pia tumedhamiria, na makubaliano kuhusu suala hili yatachangia pakubwa katika ukuaji wa ushirikiano wetu katika sekta mbalimbali kati ya Iran pamoja na Iraq. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na usisahau kusubscribe, usisahau kulike, lakini pia kucomment kupitia hapa hapa The World News. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana na utaweza kuyafahamu mengi yanayojiri duniani. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.